Salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mimi naitwa Mrisho Mpoto, balozi wa sekta ya maji, msimulizi wako wa vipindi vya DAWASA, DAWASA ya kisasa, DAWASA ya kidijitali. Wiki kadhaa sasa nimekupitisha kwenye maeneo mbalimbali, nimekupitisha kule kwenye mambo ya IT, mmeangalia DAWASA ya kidijitali, lakini pia nikakupeleka kule kwenye miradi kule, kwenye mitambo yenyewe, kwenye fedha zenyewe zilipokaa kule, nikawaonyesha vitu vilivyokuwa vimelazwa ardhini, lakini matenki makubwa na gharama kubwa zilizotumika katika miradi hiyo. Kwa hiyo mkapata angalau picha. Lakini hapa katikati tena tukapata ugeni mzito wa Chifu Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaja kuwapa kongole wana DAWASA, akawapamba, akawasifia, akawapiga pa na milioni 500 ya mkopo, akawaambia lakini irudi. Sasa mambo haya yote haya, lakini mwisho wa siku kuna yule mlaji ambaye ndiye mteja mwenyewe. Sasa mimi nikafunga safari nikasema, kwa nini bwana nisiende kukutana na dada yangu Rita mkurugenzi wa huduma za biashara, yeye atuambie wateja wenyewe wamepokeaje. Dada Rita, bwana, nilikuwa napiga maneno kidogo, lakini nilikuwa nakuja kwako. Asante sana. Nilikuwa na bwana, huyu ndio mkurugenzi wa huduma za biashara, anajulikana kama Dada Rita Mwabura Lwabulinda, mkurugenzi wa huduma. Sasa watu wanataka kusikia nondo, tulikotoka kule, tuliko, makusanyo ya mwanzo, wateja wanasemaje, mmejipangaje kwa ajili ya baadaye. Lakini swali la kizushi nataka pia uje kuniambia kuhusiana na wale wateja wakorofi. Wangapi mmewapeleka mahakamani na wangapi mmewafunga, kwa sababu hawa ndo wanatuchelewesha. Tuyaongelee hapa au tukaongelee kwako kule? Asante sana. Bwana, naenda kumsikiliza dada Rita huko.
Kila tone la maji lina thamani, kwa pamoja tuungane kulipa bili, kuboresha miundombinu ya maji, tufurahie huduma bora. Maji ni uhai, maji ni afya, la shuruti tulipe bili za maji.
Kilomita 5200 za mtandao wa maji katika jiji la Dar es Salaam na Pwani zinaanzia hapa. Niko hapa kukuonyesha gharama na fedha kubwa inayotumia serikali katika kuhakikisha wewe unapata maji kwa wakati. Kila mmoja wetu awe balozi kuilinda na kuitunza miundombinu hii, na kila mmoja wetu ahakikishe kwamba analipa bili kwa wakati. DAWASA tunasema kila tone la maji lina thamani.
Kupitia idara ya huduma za biashara, lakini kwa ujumla na management nzima ya DAWASA, mikakati tuliyoitumia kuweza kufikia mafanikio haya ni mingi, lakini kwa uchache ningependa niseme, kwanza tulianza kutoa elimu kwa wafanyakazi wetu, elimu ya uzalendo, kwamba mfanyakazi anapokuwa DAWASA aione DAWASA kwamba kama ni nyumbani kwake. Kwa hiyo kupitia hiyo ikabadilisha motisha ya wafanyakazi na akaweza kufanya kazi kwa ubora zaidi. Lakini pia tumeongeza ofisi za kihuduma za DAWASA. Mwanzo tulikuwa na ofisi 10 mwaka 2018, lakini mpaka sasa tuna ofisi 23 za kihuduma, ambapo kila ofisi ina manager, ina management team ambayo inashughulika na wateja walioko kwenye hilo eneo husika. Kwa kufanya hivyo, tumejikuta huduma nyingi tumewasogezea wananchi. Mwananchi hahitaji kusafiri muda mrefu kupanda daladala kwenda kutafuta huduma zetu. Mwananchi hahitaji kutembea umbali mrefu kutafuta huduma zetu. Kwa hiyo hicho kimetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tumeongeza mtandao wetu, network. Kuna maeneo mengi ambayo tulikuwa hatufiki. Kwa sasa hivi tunafika baada ya miradi mingi ambayo tumeanza nayo toka 2018 kukamilika. Pamoja na kwamba miradi mingine bado inaendelea, lakini ile iliyokamilika imetusaidia kuongeza network. Kwa hiyo tumeweza kuwafikia wateja wengi. Tumefikia wateja wa Ukonga ambako tulikuwa hatujawahi kufika.
Tumefikia wateja wa Chanika, Buyuni, tumefikia wateja wa Kisarawe, tumefikia wateja wa Kifuru, tumefikia wateja wa Kinyerezi na wateja wengine wengi. Kwa hiyo kwa maana hiyo mtandao wetu umeongezeka, tumeweza kuongeza mapato na tuweza kuongeza mauzo ya maji. Lakini pia teknolojia, tuna matumizi makubwa sana ya teknolojia kwa DAWASA. Bili zetu sasa hivi zinawafikia wateja kupitia simu. DAWASA tumeiweka kiganjani. Mteja akiwa na lalamiko hahitaji kuja ofisini, anatumia simu. Lakini pia tumefungua groups za WhatsApp nyingi kwa maeneo yetu yote, kwamba mteja anapopata tatizo sio lazima ampigie mtu maalum au sio lazima atumie hela zake nyingi kutufikia. Kwa hiyo kwa kutumia groups za WhatsApp wateja wanatufikia haraka na sisi tunawafikia haraka. Lakini pia tumeongeza muda wa kufanya kazi kwa wafanyakazi wetu. Sisi sio lazima mfanyakazi atoke ofisini saa 10. Wakati wote tuna timu za emergency ziko ofisini masaa 24. Kwa hiyo tunaweza kuwafikia wateja wakati wote, tunaweza kuziba uvujaji usiku na mchana. Kwa maana hiyo imetusaidia kuweza kuongeza mauzo ya maji na kuboresha huduma zetu. Lakini pia tumeboresha huduma za usomaji wa mita. Sasa hivi tunatumia simu kusoma mita. Kwa maana hiyo tumeboresha usahihi wa bili zetu. Bili ikiwa sahihi, mteja hapati shida kulipa. Kwa hiyo ule morali wa wateja kulipa umeongezeka baada ya bili kuwa sahihi. Kwa upande wa sheria, bahati mbaya sana bado tuna wateja ambao wanapenda kuvunja sheria, japo ni wachache. Wa DAWASA bado ni wachache, lakini wapo na tunatumia sheria kuwafikia. Wale wateja wanaotuibia maji, tukishapata taarifa tunawatumia wanasheria wetu, wanafikisha kwenye vyombo vya sheria. Wateja ambao wametumia maji yetu hawataki kulipa, tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu wateja usipolipa bili yako, wote tukiamua kutokulipa hatutakuwa na huduma endelevu. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanasheria wanatusaidia sana kuweza kufuatilia matatizo hayo, hasa hayo mawili ya kuiba maji na wale wateja ambao hawapendi kulipa bili zao. Kwa kweli mwitikio kwa wateja wetu umekuwa mzuri sana, umekuwa mkubwa, kwa sababu kwanza huduma imeboreka. Wateja wengi wanapata huduma ya maji sasa hivi, ni wachache sana ambao hatujawafikia. Mwitikio wa wananchi kulipa bili za maji umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Wateja wanapata huduma yetu, kwa hiyo kutulipa bili kwa mwezi sasa hivi sio shida. Mwaka 2018 tulikuwa tunakusanya takriban shilingi bilioni 7 kwa mwezi, lakini sasa hivi tumeshafikia kiasi cha shilingi bilioni 12.8 kwa mwezi. Kwa hiyo unaona tofauti hiyo ambavyo imekuwa ni kubwa sana. Ujumbe kwa wananchi wote ambao hatujawafikia, tunaamini kwa kupitia vipindi vyetu vya habari vilivyopita ambavyo alikuwa anaelezea mkurugenzi wa miradi wa DAWASA, kwa kupitia ziara za wabunge zilizofanyika hivi karibuni, mmeweza kuona miradi inayoendelea. Kwa hiyo tunaomba mkae tayari, miradi yote iko kwenye hatua nzuri kabisa, tunakuja kuwafikia wote. Wito wangu kwa wateja wote wadogo na wakubwa, DAWASA inawaomba sana tulipe bili zetu kwa wakati. Miradi mingi ambayo mnaiona inatekelezwa na DAWASA inatokana na malipo ya bili zenu. Kwa hiyo ukilipa bili yako kwa wakati, unatusaidia DAWASA kukuboreshea huduma, unatusaidia DAWASA kuwafikia wale wateja ambao bado hatujawafikia. Kwa hiyo tafadhali sana tunakuomba pindi unapopata bili yako, tunaomba uilipe kwa wakati. DAWASA inatoa muda wa kutosha kwa mteja kuweza kulipa bili. Mteja anapewa maji tuseme kuanzia tarehe 20 ya mwezi mpaka tarehe 20 ya mwezi unaofuata. Kipindi chote hicho hujalipia. Lakini pia baada ya hapo unapewa siku nyingine za kulipa. Kwa hiyo hakuna sababu ya mteja kuweza kulimbikiza bili ya maji, kwa sababu siku tunazokupa hizo 30 unazotumia, lakini kuna 30 baada ya kupata bill, ni muda wa kukutosha kabisa kutokuwa na limbikizo la bili ya maji. Kwa hiyo tunakuombeni sana mtulipe bill na sisi tutimize wajibu wetu, tukuletee huduma iliyo bora zaidi na ya uhakika.
Naendelea kukupa mfululizo na masimulizi mbalimbali ya sekta ya maji ambayo inaletwa na ndugu zetu wa DAWASA. DAWASA ya kidijitali, DAWASA ya kisasa, DAWASA ya kileo. Lakini tukasema baada ya kuonyesha uwekezaji huu, hebu twende kwenye huduma sasa. Kwenye huduma hapa kuna changamoto nyingi. Sasa nikasema kwa kuanza kwenye huduma twende kwenye mkoa wa kihuduma wa Kinondoni. Naenda kukutana na ndugu yangu Erasto, meneja Erasto Mbwambo, ambaye mimi na yeye Nataka leo tuwafundishe, tuwapeleke taratibu kuonyesha kwamba wewe haupati hasara kwa maana ya kwamba haulipi zaidi, lakini serikali pia inayotoa huduma kupitia DAWASA pia inapata fedha yake kwa maana ya makusanyo ikiwa wewe utalipa kwa wakati. Kuna vitu vidogo vidogo hapa tunapishana. Wewe unasema kwamba hapana, umelipa gharama kubwa kulikoni maji, na DAWASA tunasema hapana, umetumia maji yetu unit nyingi, tunahitaji kale ka fedha ketu kadogo. Sasa tunaenda kupitia shule. Mwalimu wako leo kupitia darasa la DAWASA ni mimi balozi wa sekta ya maji, na kwenda kusimulia, lakini nitashirikiana na kamanda mwenyewe, mtaalamu, injinia, mhandisi huyu anaitwa Erasto Mbwambo. Kaka Erasto, bwana, nilikuwa nakusalimia.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Bwana, lengo nilikuwa nataka leo tuwasaidie Watanzania, tuwaeleweshe kwamba serikali haiwezi kuwa na nia mbaya.
Sawa sawa. Kabisa.
Haina nia mbaya. Vipi utazungumza ofisini kwako, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji kama nitapata meza, lakini nitapata chupa za maji. Nataka nitoe kadarasa kidogo, lakini nadhani mzigo mzima nitakutisha mwenyewe.
Sawa.
Sawa, tuweze. Asante sana. Haya, asante sana Mheshimiwa Erasto.
Mkoa wa huduma DAWASA Kinondoni unahudumia kata 7 za Kinondoni, ambazo kata hizo ni Mikocheni, Msasani, Kinondoni yenyewe, Hananasifu, Makumbusho na Mwananyamala. Kwa ujumla eneo letu la mkoa wa DAWASA Kinondoni, mkoa wa kihuduma, maeneo yote tunaohudumia kwenye hizo kata zetu 7 zote zina mtandao wa maji na tuna wateja takribani 19,180. Kinondoni wateja wetu walio wengi, changamoto ambazo zipo sio kubwa kihivo. Wateja wetu wakati mwingine wanabadilisha matumizi ya nyumba zao. Utakuta ilikuwa ni nyumba ya kawaida, anaamua kujenga gorofa, na anapojenga gorofa pale anakuwa na wapangaji. Baada ya kumaliza anaweza akawa na wapangaji ambao wanapanga kwenye ile gorofa, lakini wakati wa awali alikuwa na mita moja. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni changamoto sasa kwenye ile gorofa kushare hiyo mita moja kwenye swala zima la kulipa bili za maji. Lakini kwa sasa utaratibu uko mzuri tu, ni kwamba inapotokea mtu amebadilisha matumizi yake ya maji, ilikuwa ni nyumba ya kawaida na ameamua gorofa limejengwa kwenye hiyo ploti, tunao utaratibu wa kuwapatia mita za maji kwa kila apartment ambayo atakuwa ameweka mpangaji wake ili kuwarahisisha kulipia bili zao za maji kwa kila mwezi. Kwa taratibu za kuunganishiwa huduma ya maji, wateja wetu wa kawaida ukiacha taasisi na maofisi haya, ni kwamba mteja anatakiwa apitie serikali ya mtaa akapate barua ya utambulisho. Akishaipata ile anaileta ofisini kwetu akiwa ana picha zake passport size, anatakiwa pia na kitambulisho chake, na kisha kuja navyo ofisini kwetu, basi tutamjazia fomu na mchakato wa kumuunganishia huduma ya maji utaanzia hapo. Na kwa taasisi na maeneo ya biashara ni kupata barua tu ya kwao ya kutoka ofisini kwake kule, na wakishakuwa wameleta ofisini, basi mchakato pia wa kuanza kupata hiyo huduma unaanzia hapo. Ya bei yetu ya maji ukilinganisha na maji mengine yanayouza, kwa mfano lita moja ya maji ambayo yanauzwa, maji ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyanunua madukani, lita moja wao wanauza kati ya shilingi 1200 mpaka 1500 hivi, ambapo sasa wao hiyo wanauza kwa lita moja. Lakini sisi manake ni kwamba lita 1000 tunaweza 1663 lita 1000. Lakini ukienda kule madukani utakuta hiyo lita moja ndio ambayo inauzwa kati ya 1200 mpaka 1500. Kwa utakuta kwa bei yetu ni karibu mara 1000 ya ile bei ya kawaida ambayo inauzwa kwenye maji kwenye maduka ya kawaida ambayo tumezoea kuyanunua mtaani. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa wateja wetu wakati mwingine wanapolalamikia hizi bili na tunapowatembelea kule majumbani mwao, tunakuta changamoto nyingi ziko kwenye miundombinu yao ya maji ndani ya nyumba zao. Kwa hiyo mteja anakuja kulalamikia bili, Na mnapokwenda kutembelea kuangalia changamoto nini, unakuta kwamba ndani ya miundombinu yake, kwenye fittings zake kule ndani, kwenye vyoo vyake kule ndani, mara nyingi ndo tunakuta kwamba kuna na leakage ambazo ziko kule, ambazo wakati mwingine wao sio rahisi kuziona. Inapotokea hivyo, tunafika tunawaelewesha, na mwisho wa siku wanaondoa zile changamoto, wanatengeneza mabomba yao, na baadaye unakuta bili yake sasa inarudi katika hali ya kawaida. Ni waombe wateja wetu pale ambapo anapopata bili ya maji na akaona kwamba ina changamoto, hailingani na vile ambavyo alikuwa anatarajia kwa maana matumizi yake, basi afike ofisini kwetu mapema ili tuweze kufika kwake na tuone changamoto ni nini. Na ofisi zetu za DAWASA ziko wazi kwa siku zote za kazi, kwa maana ya Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pia Jumamosi tunafanya kazi kuanzia saa 1 ile saa 2 hadi saa 7 mchana. Lakini hata hivyo pia tuna kituo chetu cha call center ambacho kinafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo bado wateja wana uwezo wa kupeleka taarifa zao na sisi tukaweza kuzishughulikia kwa wakati.
Sawa, balozi wa sekta ya maji kakaangu Erasto Mbwambo kutoka mkoa wa DAWASA wa kihuduma Kinondoni ameniandalia darasa kwa ajili ya kufundisha, na mimi kama balozi, hii ndio shughuli yangu. Sasa nataka twende pamoja. Tunaposema uniti moja ya maji, nini maana yake? DAWASA tunaposema wanatoa huduma na sio kufanya biashara, maana yake ni kitu gani? Kwa hiyo darasa letu linakwenda kama namna hii. Hii ni chupa moja ya maji. Chupa hii ina lita 1 ya maji. Hii ni chupa moja ya maji ina lita 1. Kwa hiyo hizi chupa hapa maana yake ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizi ni lita 10 za maji. Kwa hiyo chupa hizi 10 za maji fanya mara 10. Hizi chupa ziwe 1000, ndio unapata lita 1000 za maji, ambazo DAWASA kwetu ndiyo uniti moja ambayo sisi tunakuomba wewe uchangie kwa shilingi 1663. Hizi unazoziona ziwe 1000 ndio uniti moja ya maji. Lakini ukienda kwenye duka la Mangi, hii moja ambayo ni lita 1 unapata kwa shilingi 1200 mpaka 1500. Kwa hiyo uniti moja ya DAWASA ambazo hizi chupa ziwe 1000, maana yake kwa Mangi utauziwa shilingi 1,500,000 au 1,300,000, ambazo zote ukikusanya unapata kwa shilingi 1663, ambayo ndiyo uniti moja ya maji. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, DAWASA wanafanya biashara au wanatoa huduma? Unakuja kugundua kwamba wanatoa huduma. Ndio maana tunasema kila tone la maji lina thamani. Lipa bili yako kwa wakati, tuendelee kutoa huduma. Licha ya kwamba maji haya DAWASA yanapita kwenye mchakato, yanapita kwenye mitambo, yanatengenezwa, yanaondolewa vijidudu, yanaondolewa uchafu, yanaondolewa magonjwa, yanafanyaje, lakini bado chupa 1000 hizi bado utakwenda kuuziwa kama uniti moja kwa shilingi 1363 baada ya 1,500,000 ambayo unauziwa kwa Mangi, ambayo ni shilingi 1500 kwa chupa moja. Mwalimu, somo hili nawezaje kupata usingizi ikiwa watumia maji ya DAWASA wana sintofahamu? Kwa hiyo nikasema mimi nisilale, nifunge safari nielekee mpaka kwenye mitaa Twende tukawatafute watumiaji, tuongee nao. Kwa hiyo bado niko Kinondoni na hapa nimekuja kumtembelea mtumia huduma za DAWASA. Ndio nimefika hapa kama mfano, usikae mbali. Mimi na wewe na yeye nataka tuzungumze lugha hii moja. Msimulizi wako hapa Mrisho Mpoto Mjomba, balozi wa sekta ya maji. Na kukumbusha, kila tone moja la maji lina thamani. DAWASA tunasema hivyo.
Katika hii nyumba niliyopanga, kipindi cha nyuma bili za maji zilikuwa zinakuja vizuri tu, lakini kwa baadaye tena naona bili za maji zikawa zinaongezeka tu hapa kutokana na matumizi yangu ya kila siku, bili ilikuwa imeongezeka tofauti na mwanzo. Nikawa najiuliza hivi shida inaweza ikawa ni kitu gani? Lakini baadaye baada ya kufanya uchunguzi wa kina nikagundua kumbe kuna shida ndani kwenye nyumba yangu ninapokaa. Kuna leakage ya maji maeneo ya bafuni na nje kwenye bomba ambazo zinaingia ndani. Shida kubwa iliyosababisha leakage ni mafundi waliokuja kurekebisha bomba la maji kuhusiana na nyumba, kutoka kwenye nyumba ninayokaa na nyumba nyingine. Hawakuziba vizuri, waliziba na vitu vya kienyeji tu, waliweka vibunzi, ndio chanzo kikubwa maji yakawa yanavuja kidogo kidogo. Na hiyo ndio sababu kubwa ya bili kuwa kubwa ya maji. Kwa sasa kila kitu kinaenda vizuri. Nikiangalia mita waliofungwa iko vizuri. Kwa kweli nawapongeza sana, na mpaka sasa mita inakwenda vizuri vile ninavyotaka.
Naona shule inaanza kuingia taratibu. Nadhani mmemsikia sasa mteja wetu. Kwa hiyo tukasema kwamba hatutaki ukose raha, hatutaki ukose amani. Ndio maana tukasema kwamba hebu twendeni hatua kwa hatua, twende taratibu kwa taratibu. Kwa hiyo mtazamo wake huu ndio nadhani mtazamo wako wewe. Kwa hiyo hebu tufanye jambo fulani. Unapokuwa nyumbani, hakikisha kwamba umefunga kila kitu. Kama umefunga vitu vyote lakini unaona mita yako inazunguka, jua kwamba kuna sehemu kuna vuja maji. Nenda na upafunge haraka sana, maanake hapo kutakuwa na upotevu wa maji. Ndugu yangu, wewe ambaye unasema bwana mimi nyumba yangu tuko wawili tu lakini bili ni kubwa. Sasa hapa kuna, nataka niwape darasa fulani. Hapa kutakuwa kuna shida sehemu fulani. Inawezekana nyumba yako ni ya umeijenga muda kidogo, lakini pia vifaa ambavyo umetumia labda sio vile vyenye ubora sana, Kwa hiyo vimeanza kuchoka. Kwa hiyo hakikisha kwamba maji yako yote kule kwenye koki za bafuni, kwenye pavement kule, angalia kwamba hakuna leakage yoyote, alafu funga, angalia kisha kwamba mita haizunguki, endelea na kazi yako. Nenda kazini, hautaweza kupata changamoto yoyote. Vipi hapo? Bwana, vipi hapo? Hii ni hatua ya kwanza. Sasa wewe endelea kukaa hapa kwenye mfululizo wa simulizi hizi za DAWASA kila siku muda kama huu ambao unauona hapo sasa hivi, tutakuwa tunakupatia taarifa mbalimbali na kukuelekeza mambo kadha wa kadha. Bado naendelea kukumbusha kwamba kila tone moja la maji lina thamani. Lipa bili yako kwa wakati ili tuweze kutoa huduma kwa wengine na wengine. Kama ambavyo nakwambia, miundombinu hii yote ni ya gharama, ni fedha kubwa za thamani, ni thamani kubwa, fedha nyingi zilizowekwa na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka hapo, mimi kama balozi wa sekta ya maji kupitia DAWASA sina la ziada. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Bye bye.
Kila tone la maji lina thamani, kwa pamoja tuungane kulipa bili, kuboresha miundombinu ya maji, tufurahie huduma bora. Maji ni uhai, maji ni afya.
Hakikisha wewe unapata maji kwa wakati. Kila mmoja wetu awe balozi kuilinda na kuitunza miundombinu hii, na kila mmoja wetu ahakikishe kwamba analipa bili kwa wakati. DAWASA tunasema kila tone la maji lina thamani.